Machapisho mapya ya Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili umefanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili.
Tazama hili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa ajili ya kusalimiana watu wenye mambo na majambo.
Mwakilishi wa waandishi wa habari katika uzinduzi huu ambaye ni miongoni mwa waandishi wa vitabu vinavyozinduliwa, Victor Elia kutoka hapa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, amesema vyombo vya habari vina nafasi ya kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Tumie vizuri wanahabari, na kwa kusisitiza tu Mheshimiwa Waziri ni kwamba nimepita mimi katika vyuo vinavyofundisha Kiswahili kwa wanahabari. Bado pia pale pana tatizo kwa sababu wahadhiri wale, sio kwamba nawasema vibaya, inabidi wafanye utafiti hasa kujua kwamba hivi matatizo yanayojitokeza katika vyombo vya habari ni yapi. Tukiishia tu kufundisha Kiswahili kwa maana ya Kiswahili kama tunavyofundisha, bado tutakuwa hatujalitatua tatizo la msingi.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huu, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka Watanzania kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu ili kukuza lugha ya Kiswahili.
Tujenge utamaduni wa kusoma vitabu. Ukienda kwa nchi za wenzetu, unapokuta watu labda wako kwenye vituo kama labda vituo vya treni wanasubiri usafiri au ndani ya vyombo vya usafiri, utakuta wengi, asilimia kubwa wameshika vitabu wanasoma. Ukija huku kwetu utakuta tu watu vidole viko bize wanachati. Kwa hiyo naomba tutumie pia tujenge utamaduni wa kusoma vitabu. Bado usomaji wa vitabu uko kwa asilimia ndogo sana. Wapo wachache ambao wanasoma, lakini nadhani tujenge utamaduni wa kusoma vitabu.
Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili imezindua machapisho mapya 10 vikiwemo vitabu 7 na majarida matatu yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Zaitun Khamisi, TBC, Dar es Salaam.